Yaani mimi haiwezekani, mimi nimekubeba wewe. Tangu kule tumeenda huko. Tukarudi hapa baskeli ndio hivyo. Eh?
Wewe jitetee tu, lakini leo tambua hakuna kula mpaka chombo ya fundi ipone.
Ipone vipi? Nani mnene sasa?
Mnene nani? Wewe si ndio ulinipakia?
Ah.
Ambako unaendesha nani?
Mimi hapa.
Ina maana wewe unaendesha maisha yako makengeza kwa kwamba uone matuta.
Mzito nini mzigo mkubwa? Si wewe mnene hapa?
Sasa mzigo mkubwa mimi si abiria. Sasa sikia kwambie.
Ah.
Hii baiskeli tulinunua wote wawili.
Basi Rudishie hela yangu, rudishie hela yangu.
utaenda kutengeneza ndio.
Mimi unanichanganya sana.
Mimi sikuchanganya. Mimi nakwambia leo hapa hakuna kula.
Ah, unanichosha.
Kwa fundi moja kwa moja.
Wapi?
Mimi hela hatuwezi kurudishiana. Tunagawana. Wewe chukua baiskeli, mimi nachukua nyumba.
Hello.
Mambo.
Poa, habari zenu?
Sawa, safi.
Safi.
Mambo.
Poa, wazima.
Burudani. Burudani.
Samahani.
Ndio.
Naulizia kwa Mama Ashura.
Mama Ashura yupi?
Mama Ashura, Mama Ashura, Mama Chura.
Mama Ashura.
Mama Ashura, Mama Chula.
Mama Ashura.
Yupi?
Mama mmoja hivi mnene mnene hivi mweupe. Si mrefu sana. Ndio alinielekeza.
Kweli. Sikia. Unapita na njia unakunja, unapandisha, utakutana na mti wenye mifenesi.
Yaani hapa
unaifahamu mifenesi kwanza kwa sababu unaonekana wewe sio mwenzetu. Mwenzetu?
Najua mafenesi.
Wewe unaonekana sio mwenzetu. Kuna mifenesi.
Najua mafenesi matunda yake.
Sasa kuna mtu na mafenesi amebeba matunda kama matiti. Pale pale ukienda kwa mbele kidogo kuna kibanda. Kuna mganga ameandika tunakaribisha sijui watu sijui nini nini uchawi sijui hapo hapo kwa pembeni. Simama fanya mnene mnene hivi. Mzee kulimwaga mwaga kidogo. Ndio huyo huyo.
Haya sawa, asanteni.
Vipi kuna harusi huko ama?
Hapana, hamna. Haya, asanteni. Mbarikiwe.
Nina mzungu.
Mungu haja kushusha watu.
Wewe usijichekeshe hapo. Usijifanye unajichanganya changanya wewe na Mungu na mtu ambaye umfahamu. Sikia. Nani? Hapa sikia. Hapa ni kwa fundi. Na gharama zote unatoa wewe. Na ole wako uuze nini mahindi mle ndani.
Mimi naisusa hii.
Unaisusa? Ukisusa na kususia tunagawana vile vile makubaliano yangu. Mimi nachukua nyumba, wewe unachukua baiskeli.
Chukua, mimi napitia huko.
Twende kwa fundi.
Ah, wewe chukua nyumba, chukua baiskeli, mimi lakini mimi napitia njia hii.
Wapi? Huko. Ah, basi kama vipi basi. Twende. Twende. Huku sipite huko. Kwenda kwa sumbui tu tu. Kwanza sukuma mwenyewe na napanda.
Lakini wewe unanipa tabu.
Kwanza makubaliano yalikuwa nini? Twende.
Napata tabu mimi.
Sio unapata tabu, twende.
Sawa.
Kwanza Nani akwambiaje?
mimi haya. Mama akifuka nitamwambia yote.
Nani? Twende. Ngoja sasa, ngoja. Unanipeleka mbio mbio kiasi gani hivyo?
Kwa hiyo niamrishe.
Twende mdogo mdogo. Unanipeleka mbio. Mimi ndio nimeharibu.
Nitasusa.
Susa. Unasusa, susa. Yaani wewe kula kula tu. Muogo wangu mimi nimechukua kule nimeweka hapo umeanza kula.
Je, nauma.
Muogo wangu. Baadaye uchimbo rudi. Sasa sikia. Ile kisimani mara moja kuchota maji. Hakikisha unachukua kuni unawasha moto hapo.
Sawa, lakini sasa usije ukachelewa. Maana je nauma kweli kweli.
Chukua vyombo hapo. Anza kupika.
Lakini jana unajua vyombo vyako hujaosha.
Sasa mimi si ndo naenda kisimani au? Basi shika ndoo basi kachote wewe.
Ah, basi nenda kachote afu mimi nitashughulikia.
Vipi?
Usichelewe bwana.
Au usijali mapema.
Vipi mama, mbona polini kwa fuko peke yako? Mazingira sio salama kwa mwanamke kukaa peke yake.
Ah, nimekuja kuangalia shamba huku.
Usitaki kuniambia kwamba wewe ni mkulima.
Nakaa hapa.
Wewe mkulima, wewe mbona uendani kabisa tena ukulima?
Hapana, mimi silimi.
Kwa umekuja tu kuangalia mashamba.
Mm.
Mimi naitwa Alex. Ukisikia mtaani teacher teacher, wanaume sio nini?
Mm.
Ndio sisi hapa.
Ndo nyinyi.
Mm.
Wewe na ndugu yako au wewe peke yako?
Eh. Ah, mimi na ndugu yangu Suzuki.
Hivi ajambo Suzuki?
Yuko poa.
Oh. Mm.
Mwenyewe kwa kuja kuchota maji hapo. Sio kakisima ketu ndo kapo hapo.
Ah, ndo maji naona umebeba hapa.
Mm. Sema sijapata ya kutosha kwa sababu nimechelewa kidogo, ashachota chota maji.
Huku kwenu maji ya shida eh?
Sana.
Da.
Sana. Serikali kila mwaka inatupigia hesabu mwisho siku inatutelekeza.
Nyie si mlichagua umeme lakini mkaacha kuchagua maji.
Ah, umeme huu ni nini? Sasa sisi tunanyosha wote pamoja hivi.
Unao unaelekea huku?
Mimi narudi nyumbani kwa sababu kapafahamu na nyumbani pia. Sio mbaya.
Ah, okay. Ah, sawa.
Story story nini company inakuwa sio mbaya.
Sawa, lakini mi siwezi kubeba ndoo sasa.
Mimi sijakwambia bebe wewe, mimi nabeba hata wewe mwenyewe ndio umekuja kisimani kuchota hapa, ningekubebea.
Ah.
Vipi lakini ulifika salama jana?
Nilifika salama, nashukuru mlinielekeza vizuri.
Ulimkuta? Sawa.
Mm.
Basi tungeendelea tu na tunapiga story.
Okay, twende.
Vipi Ticha Konde tunamfahamu?
Chakonde.
Eh. Kwa hiyo na msimu wa maembe hapo nataka ndo ufike sasa hivi. Na ukifika nakwambia tutakuwa mimi na Suzuki tunajaza ndoo moja moja. Tunahakikisha tunakuletea.
Wow.
Eh.
Vizuri, nitafurahi.
Ila Suzuki asete maembe mengi. Mimi nitakuwa nakuletea mengi mengi zaidi.
Sasa wewe ndo wewe unaleta mengi.
Kwa hiyo hilo usijali, hilo usijali. Na kingine ukisikia wanaume ndo sisi. Tunaishi hapo. Hapo ndo kwa wakulungwa wenyewe. Hapo ndo tunapokaa wanaume ndo tunakaa hapo hivi.
Ndo kwenu. Ah, sawa.
Umeona nyumba hizi? Tumetumia gharama kubwa sana kujenga hapo. Yaani ile wanaita lot of money ndio tumetumia sisi. Na isingekuwa Suzuki kubeba mbao mwenyewe, ingekuwa gharama juu zaidi.
Mm.
Nyumba kubwa. Nyumba kubwa. Unaingia ina chumba, ina chumba, ina sebule, ina katikati pale sebule.
Mm. Mm.
Kuna nyumba nyingine tena. Ila Suzuki alichangia kidogo.
Za kwenu nyinyi wawili.
Wawili, lakini Suzuki kidogo alichangia kidogo.
Wewe ndo sana kwa hiyo.
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Sasa mimi ngoja nimpelekee maji huyo. Kivuruga wangu, usiwajua.
Sawa, nashukuru kupafahamu.
Hamna shida, pia nashukuru kwa ushirikiano wako. Siku nyingine tena nakuja unanisindikiza tena.
Sawa. Sawa, tukijaliwa.
Haya. Aha, nini sasa?
Hivyo Alexi, eh? Wewe wakati unaondoka hapo ukaniambia bwana wewe washa moto, tupike ugali haraka haraka, nikamwambia sawa. Sasa matokeo yake, umekaa nusu saa nzima hii. Hivi mimi nikaa nikusubiri tu wewe ndugu yangu.
Kwa hiyo tunapika hatupiki.
Akupika kumu lakini leo si zamu yako.
Hivyo sasa umechanganya. Wewe mimi nikachote maji kisimani kule. Nirudi tena afu nishike sufuria nianze kupika hapo.
Ah, kwa mimi nimekaa muda wote hapa kuni zimewaka wewe mpaka zimeisha hapa. Mimi nikaa nikusubiria mimi.
Lakini kupika ugali si zamu yako.
Mimi hapa leo. Sasa leo wewe pika wewe. Sababu mimi ushaniuzi leo.
Sasa sikia, mimi sipiki. Huo unga utaulamba. Utalamba unga huu ukaange.
Aha, basi na wewe utalamba hamna.
Mimi nakunywa maji.
Eh?
Mimi nakunywa maji.
Ah, okay, mimi talamba unga.
Wewe ulamba unga, mimi nakunywa maji.
Sawa. Sawa.
Tuona nani mjanja.
Lakini Alexi,
Hapo unanichezea akili wewe Suzuki.
oh.
Tumekubaliana vizuri kabisa hapa. Wewe kachote maji haraka haraka, mimi nakuja napika na ndio maana umewasha moto. Sasa hivi unaanza habari za sijui ni zamu yangu. Zamu yangu kufanya nini?
Alexi, alafu yule dada ambaye umesimama naye pale, eh? Wewe mwanamke hamfahamu. Hmm? Amekuja tu ghafla ghafla hapo kijijini. Unamganga. Wewe wa nini?
Wewe kilichokukera ni nini?
Eh?
Kilichokukera wewe hapo ni nini?
Anahofia wewe uhai wako kwa sababu uwezekana askari wewe.
Uhai gani? Sasa askari si ni mwanamke?
Eh?
Askari mwanamke atongozwe?
Na Alex, sawa upendo upo lakini kuna sehemu upendo hautakiwi upeleke upendo wako. Eh?
Mimi najua changamoto zako. Kwa hiyo tunapika hatupiki.
Wewe unanitania.
Maji natumia mimi.
Wewe unanitania.
Mimi nakutania.
Sasa leo wewe utalamba hamna.
Kama mimi nalamba hamna, wewe utalamba pakavu. Haya maji mimi hakuna kutumia maji haya.
Sasa mimi nitalamba unga.
Na ole wako chooni kule Suzuki, chooni kule. Unajua tatizo lako tabia kuchelewa chelewa kuamka hiyo.
Sasa kuchelewa kuamka vipi? Na maji sasa maji sikuwa hamna nyumbani pale maji.
Ndio inasababisha tunachelewa sasa kwenda shambani sasa. Maji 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 maji.
Wewe ungenawa nini wewe?
Maji tusingechota wakati wa kurudi.
Ah, sawa. Mimi nakujua wewe mzao wa lawama kila siku. Yaani wewe.
Nasikia. Shika jembe. Shika.
Ex ushaanza. Acha matani. Sawa.
Shika, mimi ni muhimu, anaondoka yule anapotea.
Acha matani. Wewe hivi unamjua yule mwanamke wewe?
Wewe unamjua?
Mimi simfahamu.
Wewe ni wewe inakuuma sana.
Ah, naumia sana.
Unafikiri ndio imeni zako. Wewe mama Alex wewe.
Ah, mimi naumia sana.
Hebu shika jembe kwa ni mwai mara moja.
Sawa.
Eh.
Ila Alex kaa ukijua yale kibarua hapa tushakula, sawa?
Wewe nenda, mimi nakuja. Nakuja sasa hivi, siongea naye mara moja kumsalimia nakuja.
Ah, sawa.
Nakuja sasa hivi, wewe tangulia shambani sasa.
Ila ingekuwa mimi hapa ungeongea ndugu yangu. Haya nenda. Hivi utakuwa lini huyu? Sasa hapo ndo napata akili hapo ni kwa nini Mungu mimi alinipa akili nyingi, alafu huyo ndogo.
Belinda. Nimekusimamisha hapa. Nataka nikwambie jambo jema, jambo la heri.
Jambo gani?
Mimi nahitaji, yani mimi na wewe tuwe mama na baba. Yaani nahitaji kukuoa.
Uko serious?
Niko sawa kabisa yani.
Ha, yani ndo kwanza nimeingia hapa kijijini, ni siku ya mara ya tatu sijui kuonana leo. Mara ushaanza kunipenda. Lini unanifahamu?
Huo ndio ukweli wenyewe. Mtu ukimuona takiwa umpende, kwa sababu unataka ukae mwaka mzima ndio nikupende.
Mara hii kweli unanipenda? Una uhakika unanipenda ama umenitamani?
Sasa wewe Belinda, ushaiona wapi wenye nyumba wakatamani? Wenye nyumba siku zote waga tunapenda. Tena tunapenda kweli kweli. Wenye nyumba tunakuchukua, tunakuweka ndani. Tena tuna nyumba hizi.
Unajua Alex, kuna maswali ndugu yangu nataka nikuweke hapa. Sawa. Kutokana wewe ni ndugu yangu. Sasa nikiona kama ndugu yangu unaenda njia ambazo sizo, nina haki na nina wajibu nikuweke sawa katika misingi ambayo ipo. Kwa mfano siku ya leo umenikera sana. Lengo lilikuwa mimi na wewe twende shamba. Lakini bahati mbaya ama nzuri njiani mwenzangu ukaniacha. Alafu kisa yule mwanamke. Alafu Alex, yule mwanamke haumfahamu ndugu yangu. Umemjua hata wiki haijaisha. Lakini umekuwa king'ang'anizi kama kupe, sijui kupe.
Hivi Suzuki, kwani wewe una shida gani? Unajua mimi nimekaa hapa na kusikiliza kwa makini, nasikiliza sera zako zote. Unakuwa na sera kama za vyama pinzani. Ndio ninachokiona kwako wewe. Kwani wewe hutaki kuwa na shemeji aliyetoka mjini?
Unajua mimi si kama eti nachukia, hapana. Ila kuna muda unabidi mtu uangalie kwanza, ama penzi bidi mtu umfahamu mtu kwanza, angalau hata miezi 6 ndipo uwe naye. Lakini wewe mtu amefika tu hapa hata wiki hana, unamganda ndugu yangu.
Miezi 6 yote unatafuta nini? Unatafuta vyeti pale. Nimeenda kusomea kozi pale.
Sasa mwanamke unamjua yule?
Wewe unamjua?
Mimi simfahamu, ndio maana mimi nakukanya.
Niache sasa, niache mimi usinikanye. Yaani wewe, yaani hata mwanamke kusikiliza kauli zako yule mwanamke, hata wanawake kwa kijiji tukawachukua hapa tukasema wakusikilize pointi zako wewe hizo. Ziko zero, zero kabisa.
Mimi hapa 0 pointi zangu.
Zero mwenyewe zero, kwa sababu wao wenyewe watakushangaa kwa nini uwasubirie miezi 6.
Yaani nina pointi 0 mwenyewe 0.
Zero ndio. Alafu mimi sitaki kunifuatilia maisha yangu. Tena sitaki kunifuatilia maisha yangu. Niache. Na akija hapa Unaenda kulala chooni?
Mimi kalale chooni.
Mimi na yeye tunagawana nyumba. Yeye analala ile pale, mimi nalala ile kule.
Wewe.
Tunagawana.
Wewe usimpande kichwani.
Sasa hapo ndo utajua sasa.
Ana nyumba hapo mwanamke hapo.
Sasa anakuwa mama mwenye nyumba.
Wewe ndo baba mwenye nyumba eh? Wewe umejenga nyumba zote peke yako hizo.
Yes. Hey, sasa hiyo inahusu nini?
Yule una akili timamu wewe.
Ndio maana nasema una wivu wewe, una roho mbaya. Unajaja wivu wewe kwenye vitu vingine visio. Ungekuwa na wivu shambani unalima, unalima, unalima kwa wivu kama huu, ningekuwa una maana.
Hivi labda eh? Muonekano wako wewe wa kiloko huu na yule mnaendana wewe?
Tunaendana.
Kwa lipi?
Sasa uloko wangu nini? Si mavazi. Yule amekuja hapa yupo kijijini na kijijini lazima ulime. Namsaidia kulima na kila kitu nitafanya. Mimi akinipa ile jinsi yake ile nikivaa mimi na viatu vyake vya kumchuchumia vile safi.
Alex huna akili.
Nakuwa mzuri.
Alex huna akili hata kidogo.
Suzuki mimi usiniambie sina akili.
Huna akili Alex.
Suzuki nitakupiga.
Sababu wewe kama ni mtu timamu usingezungumza vitu ambavyo unazungumza.
Nitakupiga usiniambie sina akili.
Ah, wewe uweze kunipiga wewe.
Alafu Suzuki nitakupiga.
Nitakupiga pa pa ha. Nitakuangalia hivi.
Nitapasua miwani hiyo. Hapo utembee kama kipofu.
Ah, tuone. We ninakurushia na hili hapa.
Sitaki tuingiliane.
Tuone.
Sitaki tuingiliane.
Tuone. Wewe unanikera sana.
Achana na maisha yangu.
Wewe mkorofi sana wewe.
Sitaki unifuatilie. Kwa lazima kunifuatilia. Lazima wewe wawe shemeji yako yule.
Sawa.
Mwache wote, si utaenda kulala chooni.
Sawa. Sawa.
Niache mimi, niache nitakupiga mimi.
Alexi,
Niache. Alex, unanijua sana wewe kuliko yule mwanamke.
huyu ananichanganya wewe mtoto.
Achana mimi.
Ah, okay, sawa.
Maisha yangu.
Kwambiaje nikane? Na ikitokea matatizo nikane hivyo hivyo.
Na nasema hivi niache.
Sawa.
Matatizo wewe umekuwa mtume wewe tena. Jioni.
Wewe kunipiga mimi wewe. Wewe kufuatilia nani huko? Wewe nichezea akili yangu. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Sijui nikusaidie nini?
Mimi naitwa Suzuki.
Okay.
Naitwa Suzuki. Ni maarufu sana hapa kijijini hapa. Ni maarufu sana. Ama ni mkulima mzuri.
Yeah.
Nalima vibaya mno hapa. Kwa hiyo wananifahamu. Wananifahamu.
Mbona utulie? Mbona utulie?
Hapana. Hapana.
Karibu nakusikiliza.
Hivi wewe na Alexi huwa mnaongea vitu gani mkikutana?
Alex.
Yeah.
Hakuna, vya kawaida tu.
Okay.
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ni kutoka na yule ni ndugu yangu. Sasa kila hatua anayopita huwa napenda nijue na nifahamu.
Okay, sawa. Lakini mi na Alex huwa tukikutana tunaongea mambo tu ya kawaida.
Naam. Aha.
Kwani kuna tatizo? Kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo.
Eti sawa.
Hamna tatizo.
Sawa, karibu.
Basi mimi nikuache uendelee na shughuli zako, maana sije nikakuchosha kidogo.
Sawa, mi ngoja nifagie fagie hapa. Si unaona bize bize na usafi hapa.
Aya. Aya.
Ah, karibu tena.
Aya.
Tutaona makubwa mwaka huu.
Vipi ndugu yangu unasemaje? Maana umenitoa ndani kule. Nilikuwa nishalala muda.
Ni sawa lakini ni kuna wazo nilikuwa nimelipata mara moja.
Naam.
Unajua leo tumepumzika kwenda shambani. Na kama tumepumzika kwenda shambani, kuna sehemu mimi nataka niende. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile 500 yangu.
Mimi jelo ile nitumia. Nimetumia.
Umebweda mwenyewe.
Sijabweda lakini nilikuwa na shida.
Nipe basi kama hujabweda.
Mimi nishakwambia ile la mimi nimetumia. Nitakupaje sasa ndugu yangu?
Sawa. Kuna milioni nipo pamoja na wewe, wala usijali. Pale tumetenga maharage. Kwa hiyo 500 utachochea maharage mpaka yaive. Nikirudi mimi nitakuja kupika ugali. 500 yangu itakuwa imeishia hapo. Na nitasamee. Kilo safi.
Lakini Alexi, wewe kile za mwaka kupika.
Ni sawa, ni zamu yangu kupika, lakini wewe umechukua 500 yangu.
Sasa 500 ndugu yangu ndo niachie mimi maharage nichochee. 500 tu.
Basi nipe. Kama unaona 500 ndogo nipe.
Okay, basi sawa.
Na usitaki kujaji naenda wapi?
Sasa lakini usichelewe kurudi. Maana njaa inaniuma.
Mimi siwezi kuchelewa kurudi. Kikubwa tu usiniulize unaenda wapi.
Mimi sikuulizi. Mimi sikuulizi kwa sababu wewe ni mtu mzima. Hata ukisema huko umeenda umekaa mwaka, sawa?
Sawa.
Ila tu usichelewe kurudi.
Na unaposema nikae mwaka.
Anatania.
Sawa, hamna shida. Mimi nitaenda mapema, tunarudi tuje tukorofishe.
Sawa.
Tupike dongo.
Sawa, nakutegemea. Sawa.
Sawa, unaniangalia nini sasa?
Okay.
Vipi leo dona sembe?
Wewe.
Mama, shikamoo.
Marahaba, saizi.
Salama. Belinda nimemkuta?
Belinda ni nani yako?
Ah, Belinda mama ni rafiki yangu.
Sawa. Belinda! Toka, kuna mgeni.
Mambo. Sasa.
Sikia Alex, mi sipendi hii tabia yako ya kuja kuja hapa nyumbani. Utaniletea matatizo mimi kwa mamangu.
Matatizo gani sasa wakati mimi nimekuja kukutembelea tu kukusalimia?
Aso vizuri nyinyi kuja kuja hapa.
Lakini unajua sisi tumekuzoea, kwa hiyo kuja kukusalimia mimi sioni kama kuna ubaya.
Hapa ni nyumbani kwetu ujue. Hapa ni nyumbani. Lazima muwe na heshima. Mimi naomba usio unakuja hapa nyumbani. Utakuja kuniletea shida.
Kwa hiyo hutaki.
Hapana, usije nyumbani.
Kwani una mwanaume hapa?
Na mwanaume hapa nini na hapa ni nyumbani kwetu? Mimi sijapenda hiyo tabia yako ya kuja kuja hapa nyumbani kila mara. Naomba uache.
Kwa hiyo hutaki tuje tukusalimie hapa.
Sio kunisalimia kila mara kila mara mnakuja nyumbani. Sio vizuri.
Sasa kuna muda mwingine sisi tunakumisi, sasa kama tunakumisi unakuwa tunafanyaje? Sasa utakuwa unakuja wewe kule?
Alex, mimi sipendi kuja nyumbani. Naomba uelewe hilo.
Basi sawa, sawa mama. Nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Naomba uipokee.
Hapana. Asante. Na kazi ngoja nikamalizie.
Mtoto mzuri kama malaika, nilipomuona kama meli. Ah! Tafadhali nielezee kwenu wapi? Akasema anatoka Dar es Salaam. Ah, mambo haya. Zamani huko.
Wewe Suzuki?
Huko zamani.
Suzuki?
Hey! Watu kuwa naimba basi siku hizi tu.
Suzuki?
Hey!
Suzuki?
Hey!
Suzuki?
Bwana niko hapa.
Oh, unafanya nini?
Sinapika hapa.
Iko wapi?
Baiskeli.
Unafikiri nauliza majani?
Ah, baiskeli kuna jamaa wako yule alikuja akajazimisha hapa.
Suzuki, wewe unazimishaje chombo ambacho tumechanga wote kwa pamoja? Wewe umechanga matairi, mimi nimechanga ile nini ngao, tumenunua wote kwa pamoja. Unaanzaje kuazimisha baiskeli?
Mtu amefika na shida yake, eh? Akawa na shida ya muhimu. Ni kama ni mwazime.
Sitaki masiara, mimi Mjerumani sitaki masiara.
Aha.
Kachukua baiskeli, mimi na safari zangu, mimi nataka nikapiga misele kule.
Umesichangia, umesichangia. Sitatoa hela yangu mimi.
Basi tufanye hivi. Tumalize utata. Tufanye mawili. Wewe chukua baiskeli, alafu mimi nichukue hizi nyumba.
Yaani wewe huwezi kuishi bila ugomvi wewe.
Hodi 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 hodi.
Hauwezi kukaa bila makelele wewe. Eh?
Hayo sio basi nipe baiskeli. Nipe baiskeli. Kama vipi tugawane?
Nini sasa?
Baiskeli, wewe chukua tairi zako na mimi nibaki na baiskeli yangu.
Wewe mimi na hisa nyingi mimi. Nimetoa hela nyingi mimi.
Suzuki, mimi sitaki masiara. Mimi nataka niondoke zangu mimi.
Kwa wote gombana wewe.
Hodi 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 hodi. Vipi?
Safi mambo.
Mbona mnagombana gombana? Nini shida?
Aka ugomvi wetu sio wa kawaida. Tumekwaruzana tu kidogo tu.
Vizuri bwana. Ah.
Yaani nyinyi mnapenda kugombana. Yaani hamuishi vituko, sio mkoje? Nini tatizo?
Hamna kawaida tu.
Mnapenda kugombana?
Hamna Mjerumani tu
Mna vituko, hamuishi vituko nyinyi watu.
hamna kawaida tunapishana pishana.
Anyway, mi hapa nimekuja na mazungumzo na wewe kidogo.
Ah, sawa.
Lakini nje na hapa.
Sawa, popote pale tunaenda tunaweza kaenda hata huko huko huko.
Inawezekana? Haya basi twende.
Kuwa huru.
Hivi nadhani itakuwa vizuri. Twende kugombana.
Hamna, huyu Mjerumani wangu huyu hana shida.
Suzuki.
Hamna, mwacha toka awaga na usingizi wa ovyo.
Kasirika, unapenda kugombana sana.
Ah, bila shaka umekuja kunipatia jibu langu. Basi liko sahihi kabisa.
Alex, nimekuitia jambo hili moja. Naomba unielewe vizuri kabisa. Naomba usipende kufika nyumbani kwetu. Yaani usio unapenda kufika nyumbani kwetu, usio unakuja nyumbani. Haipendezi kabisa kwa sababu mi ni mtu wa heshima unajua. Kwa hiyo naomba usipende kufika nyumbani, naleta picha mbaya pale. Afu mimi ni mgeni ukizingatia maeneo haya. Kwa hiyo haileti picha nzuri.
Kwa sisi tuna shobo.
Yaani kama najivunjia heshima. Kwa sababu hata yule mwenzio alikuja pia. Naomba na yeye ukamwambie.
Nani? Suzuki.
Ndiyo nani wewe unaishi naye?
Alikuja kufanya nini Suzuki? Unajua Suzuki ananichokoza mimi.
Asa nakuchokoza nini? Mbona wewe unakuja?
Suzuki ana masiara na mimi.
Nyinyi wote.
Amekuja kufanya nini?
Asa mbona unakuwa mkali?
Suzuki ananitafuta ujue. Suzuki ananitafuta.
Nini?
Alikuja kufanya nini?
Alikuja kuniuliza kama tunaongeaga nini mimi na wewe huwa tukikaa.
Sasa sikia, dawa yake inachemka. Subiri hapa hapa. Wewe subiri hapa hapa. Nisubiri hapa hapa.
Alex. Alex. Yani hao bwana sijui wakoje. Yaani vichwa vyao ni kama mwezi mchanga. Sasa nini sasa?
Macho yaoni kwangu, familia nzima nyumbani. Ah, macho yaoni. Hizo nyimbo za zamani. Sio siku hizi. Mtu mpaka ushike huko. Nyimbo gani? Lakini nyimbo zilikuwa nyimbo zina hekima ndani yake. Mtu anasikiliza tu burudani. Lakini siku hizi nyimbo mpaka ujifiche ndio usikilize. Nyimbo hiyo washashinda tabia. Ndiyo maana nilipopatwa na ajali. Hili kila kitu mateli yake siyaoni. Au umeyauza mwenzangu? Sinaongea wewe. Sijui umenielewa?
Unajua mimi wewe tunaweza tusielewane abadan. Tusielewane mimi na wewe.
Shida iko wapi?
Shida ipo. Wewe Suzuki, hivi ni nani aliyekupa ruhusa wewe uende kule kwa kina Belinda? Ni nani aliyekupatia ruhusa?
Mimi sijaenda.
Wewe ujaenda kwa kina Belinda wewe? Wewe Suzuki, ujaenda kwa Belinda. Belinda amekuja amenichukua mimi hapa, amekuja kuniambia kule. Na kwa taarifa yako nikwambie, mwanamke akimpenda mtu huwa anamwambia ukweli siku zote.
Aha.
Kaniambia kila kitu.
Kwa hiyo muda ambao mmetoka hapo ndio mmeenda ongea umbea wenu huko. Alex, matatizo. Mimi sina mahusiano na yule mwanamke hata kidogo. Sijaongea hata siku hii.
Umeenda kumwambia mimi sijui eti oh wewe anakujaga sijui hapa Alex mnaongea nini? Huyu anakuhusu nini wewe? Mimi hakuna siku nishakuruhusu kwamba nenda kwa shemeji yako, hakuna hata siku moja.
Wewe ruhusu wewe nani?
Sikia, sitaki ukanyage kule.
Wewe kama nani?
Kama baba Belinda, sitaki ukanyage kule.
Hakuna ujanja huo.
Jeuri ipo.
Ujanja huo huna.
Si ndo kaniambia?
Huna ujanja huo.
Wewe umeniambia wewe?
Alex,
Sasa usiende kule.
nikwambie kitu kimoja sawa?
La sivyo utanikarahisha. Ni heri uondoke hapa ndani.
Kwa hiyo unanifukuza mimi?
Machoni kwako sababu unanikera.
Nakuuliza unanifukuza?
Unanikera, ondoka.
Kisha sawa. Wewe shida yako ni simuishi wote hapa.
Tena akikubali tunaishi. Sawa, hata tunagawana, yeye anakaa ile mimi nakaa hii. Safi. Ondoka.
Sawa. Mimi acha ni
Kwanza hii yenyewe wewe unaniuliza matairi kati ya kwangu mwenyewe. Wewe umechonga hii wewe. Umechonga hii.
sawa. Mnyanyase.
Umechonga hii.
Nakwambia wewe ni nyanyase. Acha mimi niondoke.
Toka hapa. Toka.
Acha toka huru na maisha yako.
Muone vile. Umekaa tu kumbe Suzuki, hebu toka hapa bwana.
Hatukai kwa labu hapa hapo mali. Ah, sawa.
Hebu toka.
Wote tunakumbuka lakini Alex.
Nikumbuka baba wa taifa. Toka. Toka, toka. Nini kama kalema. Kumbe kajitumia kambea. Wewe. Kaone vile. Na hiyo sije kuta amevunja hii.
Belinda?
Nimekuja hapa nikwambia kitu hichi. Hichi kimoja. Hichi. Okay. Kwanza umekuja huu ndani ya mji huu hapa haufahamu. Mji huu haujui kabisa wewe. Eh? Haujui. Alafu na yule mtu ambaye upo karibu naye wewe haumfahamu. Ndio maana tangu mwanzo nilikuwa nataka nikupe mikakati ya yule mtu. Sema nilikuwa subiri muda ufike. Muda ufike. Yes, Alex.
Alex amefanya.
Alex ni mtu mbaya sana hapa kijijini. Alex. Alex ana roho mbaya. Eh? Alex, mimi siishi kwa raha pale. Kama hivi ninavyokonda hivi. Eh? Siishi kwa raha, ana maneno ya ovyo ovyo. Kila siku maneno ovyo ovyo. Ovyo ovyo, ovyo ovyo.
Alex huyo
Yeah. Yaani mpaka sasa nafikia hatua mimi binafsi amenifukuza.
amekufukuza?
Hey!
Hivyo sasa hivi ndo amekufukuza?
Yaani amenitoa. Yaani pale majirani wenyewe walikuwa wanaangalia hivi kweli huyu kijana anachofanywa ni kipi? Mbona anafanywa mambo ambayo sio binadamu. Kwa hiyo mimi nimekuja tu hapa mama nikupe taarifa kwamba naomba tu ukae mbali na Alex. Sawa? Kaa mbali maana yatakupata mazito ambayo hujawahi kuyapata.
Kumbe Alex ni mbaya hivyo.
Shauri yako. Shauri yako. Alex ni mbaya. Alex yani mpaka anafikia hatua ya kunifukuza mimi ndugu yake. Eh? Mimi ujue mimi ndugu yake mimi. Eh? Mimi ndugu yake toka nitoke hivi. Lakini anaamua hatua anafukuza mimi hapa.
Una uhakika amekufukuza au ni wewe umeamua kuondoka kwa hasira?
Mimi nitaondokaje wakati nyumba mimi naye tumejenga wote pale? Yeye kanitimua.
Inasikitisha.
Alafu pia labda ambacho nakupa labda nakuibia siri. Unajua Alex alipokuwa mdogo aliugua sana. Aliugua sana. Sasa kutokana na ule ugonjwa ulikuwa mwingi, yani ukamfanya sasa ule ugonjwa kwamba kuna muda akili zake zinakuwa kama hazipo sawa. Yani kama mitabendi ile ya redio hivi. Kusachia. Yani anakuwa akili zake sio nzuri sana. Alex. Na ndio maana najua nakuweka mbali sana yule mtu. Na kutahadharisha mimi binafsi.
Lakini sikia, mimi naomba hilo swala la kukufukuza, hebu niachie, mimi nitalimaliza.
Naam. Sasa wewe tu ungemwacha. Wewe ungemwacha aendelee maisha yake. Kutoka
Sasa wewe unaenda wapi? Utaenda wapi sasa kuishi?
mimi?
Si umeniambia ile nyumba ni ya kwenu wote, mmejenga wote, si ndio? Sasa wewe utaenda kuishi wapi? Hapana, lazima urudi. Umesikia? Wewe hilo niachie, nitalifanyia kazi, sawa?
Lakini mimi lengo langu lilikuwa ni wewe usikae karibu. Kutokana na mambo ambayo anayafanya. Ila kwa kuwa umesema utaongea naye. Sawa. Sawa. Lakini Belinda anakuhurumia.
Nikwambia kitu? We nenda, mimi nitalimaliza hili, wewe usijali.
Haya. Basi. Sijui njia inapitika.
Njia inapitika.
Haya.
Haya, asante, karibu. Hivi Suzuki yuko wapi?
Suzuki ameamua kuondoka tu mwenyewe, kajiamkia asubuhi kaondoka.
Ameondoka asubuhi asubuhi? Kwani kuna tatizo gani hadi ameondoka asubuhi asubuhi?
Sasa kama mtu kaamua mwenyewe kuamka kuna kuondoka kwenda kwenye shughuli zake, kwa mimi nitamfuatilia mtu mzima yule na videvu yake yule. Sijui kwa alikwenda, akitaka kurudi atarudi, asipotaka mwache apotelee huko huko.
Hivi Alex, unajua nini? Kwa muda ambao nimewafahamu nyinyi ni muda mfupi, lakini nimeshajua maisha yenu.
Amaruata ni sisi. Ah.
Nimeshajua maisha yenu kwa kiasi kikubwa sana, tofauti ambavyo mnafikiria nyinyi.
Vizuri.
Mmekuwa watu wa ugomvi ugomvi sana.
Sio kweli, sisi tunapendana. Tena tunapendana kwa kiasi kikubwa na Mr. Suzuki. Kama mapacha, unavyoona jua wawili wawili wanaruka wanatoa mti ule mti ule, ndio tunavyopendana sisi. Sasa sijui labda wewe macho yako atakuwa anaona tofauti tofauti. Eh?
Nyie hao.
Eh.
Sasa sikia Alex, ukitaka mimi na wewe tuelewane, naomba ukamtafute Suzuki alipo.
Yes.
Yaani hapo sijakuelewa elewa, tuelewane kwamba ndo utanipatia kajibu kangu au tuelewane kivipi? Suzuki mimi nampata, yule si kijana wangu, mapema tu nampata, najua machimbo yake.
Unaniahidi unamtafuta Suzuki?
Yaani kikubwa nayo ni ahadi.
Mimi sitaweza kukuahidi mpaka nimuone Suzuki. Mi unajua nini? Napenda, yani napenda watu wakielewana. Elewana na ndugu yako.
Na mimi ndo maana nasema,
Mpendane. Kwani hampendani?
ni sawa kama unaniahidi basi Suzuki mimi namtafuta. Suzuki si hapa kwao.
Sasa sikia.
Suzuki yani kama ng'ombe tu anaenda anaenda anarudi kama kuku. Kwa hiyo nampata.
Sasa sikia. Niahidi unaenda kumtafuta Suzuki.
Namleta. Kama wewe mwenyewe umesema nikimleta mambo hamna shida.
Kamtafute Suzuki, afu nitakupa jibu lako.
Sawa, nakukuta hapa hapa.
Ah, mimi unajua pa kunipata.
Ah. Basi sawa. Nitakuletea Suzuki.
Sawa? Poa.
Sasa sikia. Mimi natoka. Habari za kufuatilia fuatilia mimi sitaki. Kuuliza na uliziana sitaki. Mimi sio mtoto mdogo. Narudi mwenyewe. Pepenya hiyo, nishakwambia. Wao wanavyoniangalia.
Hivi Alex, vipi na ndugu yako mlimalizana vizuri?
Safi.
Wewe umeshampata?
Ah, yule si kama kuku tu kienyeji anazurura zurura, anarudi bandani mwenyewe. Kwa hiyo hana shida. Hana matatizo.
Sawa. Kuna jambo nataka nijue. Hivi una mke?
Mimi mke? Mto wapi mimi mke? Sina. Sina mke.
Watoto?
Yaani sijawahi hata kuwaza.
Kwa hiyo hujawahi kuoa?
Sijawahi kuoa, sijawahi kuwa na mke.
Mchumba?
Labda vile vya utotoni vile. Vya utotoni nimewahi.
Sio hivyo nazungumzia. Labda mchumba huna, hauko kwenye mahusiano kwa hiyo.
Sipo.
Nini?
Hamna. Tuendelee, maua, maua.
Ah, maua.
Maua maua.
Maua. Mbona hamna maua?
Eh?
Maua yapi?
Hamna maua. Maua tu yanatikisika, tuendelee. Mimi sina mke, sina nini.
Basi sawa, mimi nilitaka kujua hilo.
Ah. Na wewe? Una watoto?
Mimi?
Nini sasa? Jamani. Yaani nyinyi wana kijiji mimi nisifurie. Msione mtu ana njiwa anataka mpeperushe. Nani Belinda? Maua tu wa Belinda.
Kwa hiyo wewe leo umegoma kula. Unajua Alex, mimi huwa sipendagi niishi katika raha. Afu mwenzangu yaani upo katika hali nyingine. Katika ulimwengu ambao siujui kwamba ni wa raha au wa shida.
Yaani wewe ungetaka kujua nipo paradiso au nipo kwa shetani, usingeniharibia mimi mambo yangu.
Kitu gani kilichokufanya unifuatilie fuatilie ukaanza kunipiga piga na vimawe pale mpaka mwanamke kakimbia?
Alex, ile jukumu.
Shida yako ilikuwa ni nini?
Alex, usijaribu. Pale mimi nilikuwa nakuweka wewe katika usalama wako.
Usalama gani unarushia mawe? Mimi najua maua maua, kumbe ni wewe.
Ule ni mtego Alex. Mimi nilikuwa naendelea kutoa mtegoni.
Wanitega mimi njiwa.
Sasa mwanamke wewe unamjua yule Alex wewe?
Mimi njiwa.
Sawa, sio njiwa. Lakini yule mwanamke wewe haumfahamu.
Alafu sasa ulivyokuwa na roho mbaya, umeona leo zamu yako umeamua upike ugali bila mboga vile vile. Alafu unajifanya unakula ugali mkavu. Karibu una roho mbaya.
Una shida Alex. Ukipata shida haitakuwa yako tu, hata yangu pia vile vile.
Wewe shida yangu mimi nakuhusu nini?
Ndo majibu yako.
Wewe Suzuki wewe. Yaani wewe sijui kitu gani kinakutatiza. Kwa nini unifuatilie mambo yangu mimi? Hapo mimi kila siku nakuelezaga Suzuki, achana na mimi, mambo yangu mimi hayakuhusu. Ona sasa umebakia tu kutesa moyo wangu, unafaidika mwenyewe kula. Kula sasa ufaidi wewe. Mimi sitaki unilinde, sitaki uniokoe mimi kwenye matatizo. Matatizo yangu mimi ni yangu. Sasa fanya hivi. Kamwambie Belinda kwamba bwana Alex anakupenda na uombe msamaha kwamba hayakuwa maua ulikuwa ni wewe.
Mimi nitoka hapa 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 kule kwao bwana, mimi nilikuwa mimi. Una kiti mamu wewe? Wewe poyoyo kweli. Yaani mimi nitoka hapa nili ngoti ya Belinda kule. Nikamwite Belinda.
Na uniombe msamaha, mwambie Alex anakupenda sana. Kwa hiyo hapo tutaweza tukaelewana kidogo.
Wewe akili una wewe.
Lakini nje na hapo mimi siwezi kuelewa.
Yaani nitafanya mengine yote lakini hili sasa umevuka mipaka.
Umeona sasa hapo
Nasemaje? Alex, ujinga huo si uwezi baba.
ndo unazidi kunithibitishia kwamba una roho mbaya.
Sawa. Lakini mimi ni yangu mimi nikutoe wewe katika matatizo. Sasa wewe kama
Matatizo gani? Wewe ushaiona wapi mtu anachukua na mtu mzuri ni matatizo? Matatizo gani?
Alex bwana huna akili. Mimi bwana niondoke zangu. Na uga naondoka nao.
Ondoka nao, alikwambia nataka ugali nani?
Unakuwa mjinga mjinga bwana.
Mimi sina shida na ugali.
Sawa.
Mimi aluwata ni hapa. Siwezi Suzuki, rudisha ugali. Rudisha ugali hapa Suzuki.
Hello. Ah, nimeliona lile shamba na ni zuri sana, nimelipenda, liko vizuri na linaendana na ile bei waliotuambia. Kwa hivyo sasa nakusubiri, nasubiria swala la malipo, kama utatuma ama utakuja mwenyewe ili tukamilishe hayo malipo. Okay, sawa. Poa.
Unajua mimi nilikaa pale muda mrefu sana.
Mhm.
Pale kidogo nikaona itakuwa si vyema endapo nikafika afu bado wewe unaongea na simu.
Ah, kwa muda wote uko unanisubiri naongea na simu.
Nilikuwa pale, nilikuwa pale. Ila Belinda,
Mhm.
mimi naona mficha malazi humbuliwa na kifo. Kwa hiyo naona si vyema sana moyo wangu nikautia kufuli angali mdomoni nao. Belinda, hakika mimi hapa nimezunguka kidogo nchi nzima nimezunguka hivi. Na nikaona mito, maziwa, bahari, maua mazuri, Na nikafikiri hivyo ndo vitu vizuri hapa duniani, lakini kumbe nilikosea. Hakika Belinda, nakupenda tena, nakupenda tu sana na kama utaridhia uwe mtu wangu, hakika mimi sitochelewesha. Mara moja mimi nitakuoa na nitatoa mali yoyote ambayo wewe utahitaji.
Hivi uko serious?
Yeah, I'm serious.
Sasa sikia, mimi nimekuelewa na ninashukuru kwanza kwa kunipenda, lakini sasa mimi nina mtu wangu na tunaelewana, tunapendana, yani nina mtu ambaye nampenda. Kwa samani kwa hilo.
Lakini Belinda, eh? Mbona umefika hapa kijijini muda mfupi tu, eh? Kweli kwa muda mfupi unaweza kuona mtu?
Hapana, hayupo hapa. Nina mtu wangu huko mjini. Naomba ulielewe hilo. Samani.
Lakini Belinda, naomba ni please nielewe, eh? Nielewe. Kwa
Hapana, samani. Kwaheri.
Belinda, nashukuru kwa kuona mara ya pili na imani kabisa Mungu yuko upande wetu. Hivi nilikuwa nawaza na kupata pata vipi ili nipate jibu langu.
Alex, hapana. Haiwezekani. Mimi na mtu wangu.
Sawa, ukisema una mtu na mimi ni mtu. Ni mara mingi ungesema una nyani. Ungesema mimi ni mtu afu yeye nyani. Lakini sisi wote ni binadamu sasa.
Kwa hivyo unataka kunifundisha mimi uhuni, si ndio?
Hapana, huo sio uhuni kwa sababu hata mtume mwenyewe alioa wanawake 70.
Huyo ni mtume na ni enzi hizo. Alex, hapana.
Lakini Belinda, mimi najua tu unahisi labda kwamba mimi sisi hatuna maisha na nini. Bila shaka nishakuonyeshaga nyumba bwana. Mimi nipo tayari hata kukupatia nyumba moja. Tukakata nyumba moja, ukaendelea kuwa naye wewe. Suzuki mimi namfukuza tu, kwani Suzuki nani?
Alex, naomba unisikilize tena unisikilize vizuri. Siwezi kuwa na wanaume wawili. Tena usinifundishe mimi uhuni. Hivi kwa mfano mimi ningekuwa mwanamke wako, atongozwe na mwanaume mwingine hivi afu awe na wanaume wawili, ungefurahia?
Sasa kama angekuwa na bahati akikubaliwa kamseleleko, bahati yake, bahati ya mtu huwezi kuelewa mlango wazi.
Basi mimi sifanyi wewe ujinga. Mimi sifanyi wewe ujinga. Alex, hapana. Nina mtu wangu.
Kwa mimi kukupenda ni ujinga.
Ah, hapana. Kwaheri.
Belinda. Huyu Suzuki karibu. Karibu kabisa. Huyu Suzuki akunizidi kete nusu. Kuachwa huko.
Ah, mama.
Jamani mkwe wangu.
Naam.
Ah, karibu sana mkwe wangu.
Asante mama.
Belinda! Belinda!
Abe mama.
Shikamoo.
Za siku. Salama.
Salama tu kwema.
Kwema? Za safari.
Safi tu mama.
Karibuni.
Mpo?
Tupo.
Asante mama.
Karibuni jamani.
Ah, bibi wangu huyo.
Wow.
Niambie.
Oh.
Haya jamani, mimi hivi mnaponiona naelekea nyumbani, ndani.
Sawa mama. Nashukuru.
Haya, mkitoka hapo karibuni.
Aya mama.
Haya mama.
Aya.
Haya sawa.
Wangu nimekumisi sana unajua.
Nimekumiss pia.
Kweli? Hadi unakuwa mweusi yani.
Ndio hivyo kijijini huku.
Haina shida.
Karibu.
Haya mke wangu.
Karibu.
Haya.
Ah, habari ya sasa.
Sawa.
Kwema huko.
Mwema.
Ndio. Mbona huko sawa kijana wangu Alex vipi?
Hamna, niko sawa.
Hapana, huko sawa. Au zimekulalia nini?
Hapana.
Maana vijana siku hizi mnapata pata sana.
Hapana, niko sawa kabisa.
Sawa bwana, mimi nashukuru kukutana na wewe.
Naam.
Mimi bwana nauza shamba langu bwana.
Mm.
Nauza shamba langu.
Ah, ni jambo jema.
Sasa mimi kuna mtu nishaongea naye tayari, nishampata tayari, unaona.
Mm. Shampata tayari. Mm.
Lakini mtu yule naye akaniambia kwamba nahitaji vijana wa haraka haraka kufanya nini? Fanyie usafi.
Sawa, si tupo.
Unaweza?
Ah, mzee wangu mimi naweza.
Ase tumbo hilo bwana kama kunguni hivyo ase unaweza kweli wewe?
Lakini wewe si unajua si ndio vijana wa kazi hapa kijijini.
Kweli.
Eh, kwa namshtua kijana wangu mwenzangu ule kwenda kupiga kazi si wenyewe.
Basi sasa kama ndio hivyo. Sawa sawa.
Sio tuna shida na vichenji hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh.
Basi haina shida.
Sawa mzee wangu.
Haina shida, muda si mrefu basi huyo atashirikisha, mtafanya kazi.
Eh. Hakuna tatizo kabisa.
Sawa sawa bwana.
Eh.
Hamna maneno.
Sawa.
Haya, asante.
Haya.
Kwa hiyo mume wangu, shamba ndo kama hili unavyoliona, mpaka wake kuanzia hapo,
Ndio. Sawa sawa. Pale?
hapo kwenye hayo magogo mpaka pale chini hivi kwenye ule mti unaona huu wa kwanza, ule mti wa pili sasa.
Ndio.
Umeona?
Ule kule?
Kama unavyoliona nimeshalisafisha tayari.
Ndio.
Na kule ni kwenye ule mti mkubwa, ukiendelea kuna kamti kadogo kule chini hivi.
Ule?
Kwa hiyo shamba ni zuri kama unavyoliona. Kwa huku mwisho ni kule. Kwa hiyo tutatembea, utaangalia mipaka. Lakini unalionaje?
Kwa sijui niongee nini? Kikweli uko vizuri sana.
Nilikwambia mume wangu najua kuchagua.
Kwanza mke wangu mimi nikupe hongera sana. Kiukweli uko vizuri sana.
Asante mume wangu.
Shamba ni zuri. Nimelipenda kiukweli.
Nashukuru, nimefurahi kwamba umelipenda.
Ndio. Na mimi nisongee sana kwa sababu kitu nishakiona na kipo vizuri kinalizisha. Basi ndio ile ile.
Bei ndo ile ile.
Basi sawa. Mimi sina neno lingine la kuongea hapa.
Nadhani
Kila kitu kiko sawa. Hongera zako.
sawa. Asante mume wangu, hongera na wewe.
Asante.
Hongera kwetu wote.
Haya.
Nasikia mzee?
Ndio.
Kiukweli nimekuheshimu sana kwa sababu hili jambo litakiwa mje muandikishanie ofisini, lakini wewe umeniita hapa.
Sawa.
Alafu isitoshe tena mbaya zaidi na pesa kumbe mlishapeana.
Ndio.
Sawa?
Ni kweli pesa nimechukua.
Lakini sasa ili mradi usije ukawageuka wenzio.
Ah, siwezi kuwageuka. Siku ile wakati nilikuwa na haraka ya pesa, kulikuwa kuna kimwana fulani hicho kilikuwa kinahitaji pesa bwana.
Sawa, utasaini hapa.
Sawa. Haina shida.
Sawa. Nani anasaini, mama au wewe baba?
Ah, saini wewe bana.
Eh? Saini. Na wewe pia utasaini yako hapo utaweka.
Hapa. Tayari.
Sawa.
Sawa.
Mzee wewe shahidi hauna.
Mimi shahidi sina.
Sasa nakusaidia kusaini hapo. Inabidi na wewe unipe chochote sasa.
Sikia. Mimi kuna kambwa kangu nitakauza, maana zile mchana nimempa zote. Kwa hiyo jioni mimi nitakukatia chochote, si ndio bwana?
Haina shida. Ngoja nikusainie hapa.
Basi sawa.
Mimi niwe kama shahidi yako.
Tuko pamoja, hamna shida.
Ukifanya ujinga imekula kwako.
Hapana bwana.
Mimi sitokufumbia macho.
Nishaongea na jamaa mbwa anakuja kununua na kukatia tu.
Haya poa.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri.
Haya, sasa hii moja utabaki nayo wewe.
Sasa
Na wewe naye mzee utabaki na hii.
sawa sawa.
Sawa?
Asante bwana, tuna tabu. Asante.
Sasa na nyie huku jamani mnabidi mnifanyie chochote kwa sababu
Sijali mwenyewe.
Sawa, sisi hakuna tabu.
Haya. Sawa, mimi naona sasa hapa nimemaliza, lakini sasa ujue
Basi ndio. Ndio. Sawa, sasa bwana mimi kama tulivyoongea tumemalizana.
Sawa. Ila
Nakwambia kwa mimi iko kambwa jamaa akija kuchukua tu mimi na ukatia mshiko wako, sawa?
haya na nyie sasa mnabidi na nyie mtoe kidogo. Kwa sababu lazima mtoe chochote.
Usijali, hiyo soda.
Kwa sababu kama
Najua wanichukia ndani ya nafsi yako uhasidi umekuja kwa unayonifanyia. Asidi ukifanikiwa uweweseka kwa na
Suzuki.
Unajua mimi leo nimetulia tu kwa sababu siko katika muda wa kugombana na mtu yeyote yule. Kwa hiyo jiangalie. Tena jiangalie.
Lakini Alex mimi najiburudisha tu na nyimbo na kuimba mwenyewe.
Wewe nakuona kabisa unakoelekea huko. Hivyo vijembe vyako hivi. Mimi sitaki sasa vijembe vyako.
Sasa wewe si mnakupigia vijembe.
Ndio, kwa nini usiimbe mbata madogo madogo yanaogelea ukaimba sijui asidi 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 kafanya nini?
Basi nyimbo za watoto hizo.
Sasa kwa nini mtu mzima?
Yes.
Basi mimi sitaki vijembe vyako. Badilisha imba manyimbo mengine.
Sasa nakupigia majembe wewe. Eh? Hivi mimi hivi ndipo leo ninapoimba nakupigia majembe wewe. Sasa kwa nani sasa nakupigia vijembe wewe?
Unanipiga vijembe kwa Belinda. Wewe kwani wewe kitu ambacho kijui? Mimi Belinda shanikubaliaga kitambo.
Alex, ujanja huo tena usije ukaongea kabisa.
Ameshakubali.
Huu una ujanja huo.
Kumbe unajua nishamtongoza, kakubali kila kitu.
Ah. Ah.
Hapo ndo kusubiri tu mambo tuende sawa. Aje mjengoni.
Achaga huo ujinga. Mimi sasa nikwambie sasa. Sasa mimi leo acha nifunguke. Eh? Mimi nilikaa naye yule mtoto vizuri. Eh? Nikamweleza kinaga ubaga mwanzo mwisho. Belinda nimwambia ukweli wote kuhusu mimi. Akasema kwamba haina shaka, akalikabidhi moyo wake. Akautia muhuri moyo wangu, okay?
Mama, au buriani?
Kwa upendo.
Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani hata siku moja.
Kwa nibishie mimi?
Yaani hapo tutauza nyumba kwa ubishi.
Ah, wewe nibishie mimi hapa.
Hivi kweli kweli ushaiona wapi mtoto mweupe akapenda chui chui hivi?
Kwanza asinikubali mimi handsome.
Una mwensabu gani?
Eh? Kijana mtanashati hapo kijijini, akubali wewe hapo.
Ushati gani? Mimi naona wewe una matatizo.
Wewe hapo ndio unaye.
Wewe una matatizo. Alafu hujui mimi na Belinda sasa hivi tushakuwa mambo bamba kama hujui.
Alex, yani hapo maneno toa huu na ujanja huo, nakwambiaje ujanja huo huna.
Mambo bulbul.
Sasa sikia.
Sitaki unichokoze bwana.
Sasa sikia. Labda sasa wewe nikuchukue, eh? Twende moja kwa moja hadi kule. Hapo Belinda tukaele sasa tukaongea sasa.
Utadhalilika.
Eh?
Yaani naona kabisa kijana wangu unaenda kudhalilika. Yaani naliona kabisa hilo unaenda kudhalilika.
Nakupiga leo kupiga knockout ile.
Belinda atakudhalilisha.
Nakupiga knockout ile.
Nani?
Wewe hapa.
Utadhalilika.
Ha.
Utadhalilika.
Twende Alex.
Hey, tena sasa hivi Belinda ana kale kajitabia kapya.
Nani ambaye anampenda? Kapi?
Nikifika au mume wangu ananibusu mwa.
Na Alex ujanja huo una baba, twende kule. Twende ukaone nani ambaye anakubalika.
Utadhalilika.
Twende ukaone.
Suzuki mimi sitaki nikudhalilishe. Hey, uchelewe kulia na kujua uchelewe kulia.
Hivyo mimi handsome hivi, eh? Mimi kasalilika.
Hey.
Nikupige knockout.
Niinue kwa sababu wewe ndio umenisumbua, mimi nilikuwa nimelala hapa.
Twende.
Utadhalilika lakini
Mimi sasa niko wapi? Twende nikupige knockout.
wewe shauri yako.
Haya mwana. Haya baba.
Ndio mama.
Safari njema.
Sawa sawa.
Ila msije mkatusahau kama mara ya kwanza.
Mama, kuhusu hilo ondoa shaka.
Si unajua tena shamba lile mmenunua kweli, lakini nataka marekebisho.
Pia nilishaongea na mke wangu hapa kuhusu swala hilo.
Sawa.
Muda si mrefu tutajenga pale kwa ajili ya wafanyakazi wetu.
Sawa, nitashukuru sana baba.
Haina shida mama.
Haya, safari njema jamani.
Basi ubaki salama mama.
Haya, na nyie mbaki salama.
Haya.
Haya mamangu, baki.
Haya, safari njema mwanangu.
Haya mama.
Safari njema, msije mkatusahau jamani.
Ah, hatuwezi.
Haya haya.
Mimi nakwambia mimi na ushahidi kabisa.
Haya, safari njema.
Wako zidi akili mimi wewe.
Ndio utaona sasa leo. Mimi nakwambia atakwambia je, wangu au sio wangu?
Ah, tutaona sasa.
Mimi nakwambia.
He? Jamani kwema?
Mume wangu tuondoke.
Shikamoo.
Shikamo.
Marahaba, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Hakuna tatizo.
Mama ubaki salama.
Haya.
Hivi Suzuki ndugu yangu,
Naam.
unajua mimi nimekuita hapa kwenye kikao cha muda mfupi. Hivi yule mwanamke Belinda, sema ukweli wako kwa Mungu.
Ndio.
Hivi Belinda alikukubalia kweli wewe?
Ah, mimi bwana, ukweli wa Mungu hajanikubalia. Alikata kabisa, akasema kwamba ana mtu wake.
Akamwambia mtu wake nani? Alikwambia nani?
Mwanzo hakuniambia, lakini kwa tukio la leo ndio mume wake rasmi nimemuona. Yule jamaa yule mwenye kitambi hivi.
Umethibitisha, umesaini kwamba ndo yule.
Sio jamaa yule mwenye kitambi hivi mwenye gari.
Yaani leo ndo nimegundua wanavyosemaga maji yamezidi unga. Ndo nimepata jibu leo pale. Unajua nikajua labda atakwambia mimi, nitakwambia amekudanganya. Kwa sababu kama unakumbuka siku ile amekuja amenichukua pale, nataka tuongee.
Ndio.
Naenda kule ananiambia mimi sitaki mje nyumbani, umwambie na wewe mwenzako msije kabisa.
Belinda.
Eh.
Ala.
Nikagundua mwanamke ni mshenzi sana huyu mwanamke.
Huyu
Tuna shobo sana tusiende nyumbani kwao.
ndio.
Sasa sikia nikushauri kitu.
Naam.
Sisi ni ndugu.
Sana, sana Alex.
Si unaelewa? Ni ndugu, ni ndugu tena ndugu wa damu.
Sana kabisa.
Sasa huyu mwanamke asituchonganishe. Kwanza kama mwanamke kenye kabaya.
Hapo kwenye ubaya toa. Ila tu mimi na wewe tukae katika maelewano. Kwa sababu sasa hivi tumekuwa kama sio paka na panya, eh? Huyu akaongea hicho unakwambia.
Mimi ndio maana wewe Suzuki nikitaka kujirudi unakuwaga sijui uko vipi, tayari unamunga mkono yule.
Hapa basi atumwache.
Tuseme kabaya.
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 Hapo sawa.
Ndio.
Sasa lengo langu mimi la kutengeneza kikao cha muda ni kwamba nilikuwa nataka tusameane. Tukisameana mimi na wewe, hata mashamba tutalima kwa kasi, vibarua tutafanya vizuri, tutazidi kujichanga changa. Tena wenda hata nani tukaweka simenti hata chooni kule. Unaonaje?
Alex, wewe katika siku ambazo umeongea vitu vya maana leo hii. Ila leo umeongea pointi tu.
Kwa mimi naongeaga ushubwada.
Hapana bwana. Mimi siko huko bwana.
Utofauti.
Ila tu Alex leo umeongea vitu ambavyo vina msingi sana. Vimeniingia ndani ya moyo wangu. Alex, mimi na wewe bwana sio kugombana. Wewe bwana ndugu yangu wewe. Ili
Yaani yule mwanamke
bwana tuachane naye bwana. Ili upendo uzidi maisha.
tuhesabie tu ni mwasherati.
Haya.
Nini?
Unakanyaga bwana wewe vipi wewe? Unioni?
Lakini Suzuki wewe nini ukanyage wewe umekuwa nani?
Hujui mwangu mbovu? Hujui?
Sasa wewe umejileta mwenyewe huko.
Unafanya kusudi? Unafanya kusudi Alex?
Hapo Suzuki nitakuua ujue.
Nitakuwa hata mimi. Mbwa.
Mimi naitwa Alex.
Oh.
Ukisikia teacher mtaani hapa kote, mtaani teacher teacher teacher.
Ticha Konde ama?
Ndio maana halisi ya Konde Gang.
Ah.
Utaenda kutengeneza ndoto.
Rudishie hela yangu, rudishie hela yangu.
Nikurudishie. Hata nirudishie rangi vipi sasa? Basi after shot pale pale.
Ile ya kwako eh. After shot action. Rudishie hela yangu.
Sasa sikia, mimi hela hatuwezi kurudishiana.